Ongezeka kwenye timu Na Chikola pia, kiasi kwamba kama angewaanzisha hawa wachezaji basi huenda tungekuwa tunazungumza vitu tofauti sasa hivi.
Na Chikola pia.
Ehe. Ah, ndio umemaliza?
Ndio nimemaliza.
Ah, okay.
Kwa upande wako unadhani kulikuwa na shida pia kwenye machaguzi ya nani aanze na nani abaki bench?
Halo, mimi na tunakuja kuona kuna tatizo au hakuna tatizo baada ya mechi kuchezwa, unanielewa? Lakini mwanzoni mwalimu anafanya analysis ya opponent ambaye anaenda kucheza naye, alafu anafanya selection ya wachezaji ambao anaamini kwamba ataenda kusimamia kile kitu ambacho anakiamini. Unajua tutaenda mashariki, tutaenda magharibi, lakini changamoto kubwa iliyopo ni kwenye namna ambavyo wale wachezaji wanapata maelekezo kutoka kwa walimu. Unanielewa? Gap la wachezaji walioanza na wale ambao walitokea benchi sio mbingu na ardhi, na wote wanafundishwa na mwalimu mmoja. Unanielewa? Sio kwamba wachezaji tuliokuwa nao ni wabaya, no. Wale ni wachezaji wazuri ambao wanacheza kwenye vilabu vyao na wanafanya kazi nzuri huko, ndio maana tunawaita kuja kutuwakilisha kwenye national team. Lakini kwanza tulitakiwa kujua wanashine vipi huko waliko mpaka sisi tunawaita. Yaani kama head coach unaamua kumuita Msuva, pengine unaamua kumuita Jobu, unaamua kumuita Novatus huko aliko, si ndio? Unaona huko anafanya kazi nzuri, anashine, unaamini kwamba huyu anapaswa kuja kuitumikia timu ya taifa. Mtu ataniambia huko anakutana na quality nyingine inakuwa bora, si ndio?
Ndio.
Lakini sisi tunaita wale ambao tunaamini ni bora, kwa hiyo tunakuwa na wachezaji bora kwenye national team, si ndio?
Ndio.
Hans alikuwa anazungumza kuhusiana na issue ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ukizungumza nao wanakwambia kabisa kwamba tunaambiwa tukapambane. Of course kila mwalimu anafundisha wachezaji kwenda kupambana. Ila je, tunaenda kupambana baada ya kutupa nini?
Hilo Ashraf, sisi Stars tunacheza pira hamasa.
Sijui Of course unaona sababu No.
Hamna bwana.
Juma, nisikilize Juma.
Nani anatoa hamasa hii?
Si makocha.
Inawezekana mbinu zipo lakini hazitoshelezi.
Yani mbinu hazitoshi. Na huu ni ukweli ambao
Unajua nyinyi mlikuja kama vile mnataka kuonesha mapungufu kwenye benchi la ufundi, lakini tuongee ukweli. Timu haina striker. Kocha, kosa la kocha liko wapi?
Sio striker tu. Utengeneza. Mimi kila siku nimekuwa nikizungumza. Alafu Juma wewe wakati huko Karatu unakumbuka tulikupigia simu hapa nikakuuliza Juma, hii timu kuanzia kwenye michuano yote ambayo nimekuwa nikiona tuna changamoto kwenye eneo la utengenezaji nafasi, na nikasema hivi, ukiangalia Taifa Stars inavyocheza, eneo letu kubwa la kutengeneza nafasi tunategemea pembeni au mafullback hao ambao hata ukienda kuangalia sometimes wanachokifanya hakiridhishi. Unanielewa? Tukikutana na timu ambayo wametustadi vizuri wakatupin kutokuwaruhusu ama fullback wetu kupanda, hatuna option nyingine.
Kwa hiyo timu wafungaji wapo, watengenezaji nafasi na hamna.
Hakuna pia, yani hawapati nafasi za kutosha. Yani tuna changamoto.
Kwani mfungaji ni nani?
Si ndio huyo nataka Ashraf aseme.
Sijui unanielewa? Ngoja Juma.
Ndio.
Tuna changamoto ya kutengeneza nafasi. Unanielewa?
Kwanza.
Hiyo ni kweli, lakini pia hata namna ambavyo huwa tunashambulia, unaweza kukuta tuna mchezaji mmoja ndio yuko kwenye box na tunashambulia. Sasa mchezaji mmoja dhidi ya watatu aliopo kule ni ngumu huyo mtu kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kufanyaje?
Ila wafungaji wapo.
Kufunga. Tuwape mipira mbele, tuone wakifeli ndio tuseme kwamba hawa washambuliaji wana changamoto. Sasa kama mchezaji hapati malisho ya kutosha kule mbele, anafungaje Juma?
Swali langu umelielewa lakini?
Washambuliaji wapo ndio.
Wapo.
Unajua Juma,
Sasa unataka mshambuliaji wetu afanane na Alexander Isak au Nunes.
Unajua Juma hapo kwa kuongezea kidogo.
Ngoja.
Okay.
Namuongezea kidogo tu.
Ndio.
Kila mshambuliaji duniani anahitaji kulishwa. Mimi juzi nimefuatilia posti ya Rasmus Højlund, nyota aliyekuwa Manchester, sasa hivi yuko Napoli. Ameposti baada ya kufunga magoli mawili kwenye Champions League. Erling Braut Haaland akaenda kucomment pale kwamba feed him, afa akamtag KDB. Yaani anamwambia KDB mlishe huyo. Anamaanisha nini Haaland? Alikokuwa United hakuwa na service, hakulishwa vizuri. Leo utakaa hapa utamlaumu Paul Peter Kasunda ambaye kwenye club level tunaona ana score magoli week in week out, lakini kwenye timu ya taifa nani anamfidi? Mimi jana nilichokuwa nakiona tukivuka mstari wa katikati, sijui ni Fei, sijui ni nani, wanachowaza ni kupiga bunduki tu.
Sure. Mpaka Gego pia nani nimemuona jana.
Kupiga bunduki tu. Yaani hakuna creativity.
Anapopoa mnazi.
Paul Peter Kasunda.
Hatuwezi kufunga, guys,
Paul Peter atafunga vipi kwa hizo bunduki?
Hatuwezi kufunga kama tupigi.
Okay, Juma, no, Juma. Jana tulikuwa tunaangalia mechi ya Ethiopia dhidi ya Guinea Bissau.
Sawa, tulikuwa wote tunaangalia mechi. Nikakuuliza Juma, hivi unaona wenzetu namna ambavyo wanatengeneza mashambulizi, umeona namna ambavyo wanapiga pasi, pasi zinatembea kwenye channel. Yaani unaona kabisa wanafanya movement, anaacha mpira anaenda kule. Kitu ambacho hukioni kwenye timu yetu. Yaani watu wakivuka ule mstari wa katikati kusogea mbele, mtu anaanza ku attempt tu. Unanielewa?
Ambalo hilo ni tatizo la mchezaji mmoja mmoja au mwalimu?
Hakuna mpira namna hiyo. No, kocha waambie kwamba tuwezi kushinda kwa namna hiyo, lakini kama ushawaambia watu wakapambane, mtu anaona hii ndio namna yetu ya kupambana. Na ngoja nikwambie kitu Juma.
Hapo sio vibaya.
No. Hakuna mpira wa namna hiyo. Listen Juma. Sawa? Issue iko hivi. Na hapa ndio tutarudi kule kujua kwamba tuna wachezaji wenye vipaji lakini wamekosa misingi halisi ya mpira. Unanielewa? Haya mambo ya kuambia nenda kapambane, tunaambiwa tangia tukiwa wadogo tunacheza timu za shule. Pambana, nenda mbele. Unasikiliza ile jingo yetu ile, unamsikia Nasibu Mkomo akiwa anasema tushambulie, turudi yote. You see? Ndio maelekezo ambayo makocha huwa wanatoaga huko. Kwa hiyo mchezaji kama huyo, na tena huyo mchezaji ambaye alikuwa anaongea na Hans Rafael alikuwa anasema kwamba makocha wetu kuna baadhi ya makocha kama kocha Kim, kabla ya mechi tulikuwa tunakaa darasani tunafundishwa mpira. Unanielewa Juma? Yaani unakaa darasani unafundishwa kwamba sikilizeni bwana, mechi ipo kwenye makaratasi, tunacheza hivi, tunacheza hivi. Haya mambo ya mchezaji kuamua tu, yupo katikati anaamua na nguvu ya kupiga anapiga. Juma huwezi kufunga.
Lakini Lakini Ashrafu, huyo mchezaji mbona hafanyi hivyo akiwa kwenye club?
Yaani katika mara 10 itatokea mara moja. Ndio maana
Hata kama mwalimu amwambii sawa, hata kama mwalimu anamwambia pambana ufanyeje, lakini kuna kitu ambacho huwa anakitoa kwenye club, mbona hakionekani kwenye timu ya taifa?
Wakati natoa maelezo yangu ya mwanzo nilikuuliza hivi, nilikwambia hivi, hawa wachezaji tunawachukua kutoka kwenye club zao wanafanya vizuri. Kwanza tunatakiwa tujue wanafanyaje vizuri huko. Ukiwauliza hawa wachezaji, hii nakupa assignment Sala, na mtu yote yule. Ukiwauliza hawa wachezaji kuna tofauti gani kati ya makocha ambao wanafundisha kwenye national team na club level, wanakuambia tofauti ni mkubwa, lakini hawataki kukwambia. Unanielewa? Wanakuambia tofauti ni mkubwa. Yaani inawezekana mchezaji ana partnership nzuri akiwa kwenye club level alafu kwenye national team hayupo. Hawa wachezaji wanaishi kwa maelekezo ya mwalimu, unanielewa? Yaani ukimwambia mchezaji kwamba no, nahitaji ukifika pale ufanye hivi, yeye anafanya. Lakini kama umwambie nikapambane, ndio tunaona namna hiyo ya kupambana namna hiyo. Yaani mtu useme jana nilikuwa naangalia mechi pale.
Kwa hiyo hata akiona kwamba hamna anachopambania atapambana tu kwa vile ameambiwa kupambana.
Kupambana maana yake mnaenda bila maelekezo, mnaenda tu na basics za mpira.
Yaani kila mtu afanye anachoweza ili mradi
Fanya unachoweza.
Unajua Ashrafu,
tushinde.
Hapa tutakuja kwako George Magunga. Acha kupambana, mimi naunga mkono. Bansi, kuna wachezaji wametoka nje.
Yeah.